Ni Jumatano ya tarehe 20 mwezi wa 8 2025. Hii ni SAT Media na karibu katika usomaji wa magazeti ya leo. Mimi ni Jacob Martin na nyuma kamera ni Emmanuel Paul. Nianze na gazeti Uhuru. Jaji mkuu afichua chanzo mrundikano wa mahabusu, lakini wanasiasa watoa neno kwa wagombea uongozi. Mradi trilioni 1.23 kutekelezwa MNH, lakini utashi wa viongozi ni muhimu kufikia uhuru wa uchumi Afrika. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti Habari Leo, Kabudi yasema tuithibitishie dunia utulivu Tanzania. TCRA yatoa mwongozo SMS za uchaguzi mkuu. Habari imepata katika ukurasa wa tatu. Biteko ataka bajeti ya ajenda ya wanawake, amani na usalama. Habari imepata katika ukurasa wa ndani. Lakini serikali yatoa bilioni 600 miradi SGR na reli ya zamani. Habari imepata katika ukurasa wa pili. Lakini serikali ya NLD kuunga vijiji 5,000 maji ya bomba. Habari imepata katika ukurasa wa nne. Katika gazeti Uelekeo, jela miaka 20 kwa kufanya shambulio la aibu. Habari imepata katika ukurasa wa tatu. Samia aibadili Tanzania kwa miradi 7 ya nishati. Habari inaendelea katika ukurasa wa nne. Lakini miradi ya elimu ya Tanzania yagusa moyo wa Benki ya Dunia. Habari inapata katika ukurasa wa nne. Wenye ulemavu waahidi Oktoba 29 wanatiki kwa Samia. Habari inapata katika ukurasa wa pili. Na sasa nimeweka katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Uhuru, Stars yapewa mbinu za kuipasua Morocco, lakini Mzize bado yupo sana na kocha Mwakinyo afunguka. Habari zote zinazipata katika gazeti hili la Uhuru. Katika gazeti Habari Leo, Stars wamejipanga, lakini Maema anukia Simba na katika lakini pia Afrika Kusini chali Uganda vicheko. Katika gazeti Uelekeo, Afrika Kusini kutoshiriki tena CHAN, lakini promota akerwa na kauli za Diamond. Mzize shakani kutua Esperance. Jipatie nakala yako hii ya Uelekeo kwa habari kamili. Mtazamaji, na hizi ndizo habari kubwa ambazo zimetokeza katika magazeti haya siku hii ya leo. Endelea kuwa nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Ulikuwa nami Jacob Martin na nyuma kamera ni Emmanuel Paul, na nikutakia siku njema.